Karibu mabibi na mabwana katika chaneli yako pendwa, ni wako tena Steven K. Leo nina jambo dogo tu ambalo nimeulizwa na watu wengi na wengi wametaka kujua kwa nini kumeshamili na kuwa na saratani ya utumbo hususani kwa watu wote hapa duniani. Lakini pia kwa nini kumeongezeka maradhi ya moyo pamoja na maradhi ya kupoteza fahamu kwa baadhi ya watu. Lakini kumekuwa na watu wengi wakilalamika maumivu ya tumbo ya hapa mara kwa mara, lakini wamekuwa hawajui sababu ni nini. Leo nitakwenda kukuambia chimbuko moja ambalo ndilo ambalo tunalifikiria linasababisha maradhi haya mengi, lakini watu wengi bado hawajajua kwa nini tatizo hilo wanayapata. Leo tutaangalia madhara au athari za kutumia vyombo vya plastiki katika chakula. Tunajua majumbani kwetu, makabatini na sehemu zote vyombo vya plastiki vimeshamili kila kona ya pembe. Lakini ulishawahi kujiuliza vyombo hivyo vinachangiza vipi wewe kuweza kupata maradhi? Haujafahamu bado. Na kama umefahamu, basi tega sikio lako uweze kufahamu mengi zaidi. Kuna athari tatu nne, lakini leo nitazungumza hizi tatu tu. Athari ya kwanza tunasema sumu zilizopo kwenye plastiki zinaweza kukufanya uugue. Lakini sumu hiyo unaipataje? Sumu hiyo unaipata aidha kwa kutumia chombo iko cha plastiki kuwekea kitu cha moto, kwa maana maji ya moto au chakula. Sasa unapokula, maana yake zile chemical zinatoka mule kwenye ile sahani ya udongo au kombe cha udongo, na wewe unaenda unakula. Sasa unapokula, itilafu inakuja kuonekana kwenye utumbo, kwenye moyo na sehemu zote za mwili. Sasa tuangalie sumu hizo zinazotoka kwenye plastiki zinakufanya ugue ugonjwa gani? Mara nyingi hupata saratani, hususan saratani ya utumbo, maradhi ya moyo, maradhi ya kupoteza kumbukumbu au fahamu, maradhi ya kupoteza uwezo wa kuona. Mtu analalamika na shida ya macho, leo anapata dawa lakini kesho anarudi tena. Lakini sababu kubwa ni hii: epuka kutumia vyombo vya plastiki, hususan kwa kutumia maji ya moto kwa maana ya chai au kuwekea chakula. Athari ya pili, plastiki huathiri afya ya uzazi. Kumekuwa na wanawake wengi wakilalamika hususan swala la uzazi, mimba kutoka, mimba kuharibika, aidha na sababu nyingine. Anasema plastiki inakuwa na kemikali aina ya bisphenol A. Hii ni kemikali ambayo inatumika kutengenezea vile vyombo vya plastiki. Kemikali hii inapatikana kwenye vyombo vya plastiki, kwa maana ndiyo inayounda vyombo vya plastiki viweze kuganda au kuweza kuwa na shape ambayo wazalishaji au wale watengenezaji wanaitaka. Lakini pia kemikali hii huathiri uzalishaji wa homoni, ukuaji wa watoto na pia huchagiza utokaji wa mimba kwa wanawake walio wengi. Sasa jiulize, kama ulikuwa hujui vyombo hivi vya plastiki vinatengenezwa kwa kemikali, basi leo umeweza kuifahamu na unaweza ukaepuka. Athari ya tatu, kuongezeka unene. Kumekuwa na watu wengi wanatamani kuongezeka unene, amini kupungua unene. Wanatumia dawa za hapa na pale, lakini bado wamekuwa wakipata changamoto hiyo ya wao kuweza kupungua unene. Sababu ni nini? Hii hutokana na kemikali zinazopatikana kwenye plastiki ambazo hubadili seli shina kuwa seli za mafuta. Kemikali hile inayotumika kutengenezea vyombo vya plastiki vinavungia kwenye shina, kwa maana ya seli ya binadamu, hubadilisha na kuzifanya seli za mafuta. Inaelezwa pia kemikali za plastiki zikiingia mwilini huingia au kufanya mchakato wa metaboliki mwilini na kufanya kalori zikusanyike mwilini badala ya kutumika au kuondoka. Kwa maana unapata vipi hii shida? Badala ya zile kemikali zinazotumika kutengenezea vile vyombo kuweza kuondoka mwilini, yenyewe inachofanya ni kuvuruga metaboliki kwa mwili wa binadamu, na hivyo kufanya zile kalori zijikusanye, kwa maana mafuta mafuta zijikusanye mwilini, badala ya kuondoka zenyewe zinailazimisha zibakie mwilini. Kwa hiyo zile kalori zinazalishwa sana kutokana na ile chemical inayotumika kuzalisha hizo Hizo vyombo vya plastiki. Sasa ndugu yangu, nikuombe na imani hapo utakuwa umenielewa vya kutosha tu kwamba vyombo vya plastiki tunavyotumia kila siku majumbani kwetu vina changamoto. Athari ya kwanza tumeona huwa inavuruga homoni, lakini pia husababisha utokaji wa mimba kutokana na kemikali inayotumika na hivi vyombo vya plastiki. Epuka basi kutumia vyombo hivi mara kwa mara. Tumia kuwekea maji ya baridi, lakini sio maji ya vuguvugu au maji ya moto. Share ujumbe huu, inawezekana kwako isikusaidie leo ikakusaidia kesho, lakini share ujumbe huu, inawezekana ukasaidia watu wawili watatu wanaopenda kutumia vyombo hivi vya plastiki. Tuepuke maradhi, hususani saratani ya utumbo, maradhi ya moyo, maradhi ya ufahamu, maradhi ya macho, kwa maana ya kuepuka matumizi ya hivi ya vyombo vya plastiki. Nikuombe subscribe, comment, share. Thank you.